Tutambue uwepo wa KISS Internet, director wake tafadhali popote alipo apunge mkono.
Nimeona bosi hapa amechangia kwamba wafanyabiashara wengi sana wana shughuli tofauti tofauti. Ni vizuri tukatumia mifumo hizi system ambazo zinatengenezwa na vijana ma IT kwa ajili ya kumanage biashara zenu na kupata mfumo wa taarifa kama kwenye issue ya hizi sales management, lakini pia ipo mifumo kwa ajili ya mahospitali na pharmacy. Kuna mifumo ya kutoa invoice pia kwa wale watu ambao wanadaiwa, ni vizuri tukatumia. Ila nilikuwa na swali kwa Teacher Tadei hapo. Ameongelea kuhusu swala la communication na wafanyakazi. Mimi binafsi yangu nina challenge ambayo naipitia. Ni mtu wa network. Mara nyingi kwa hapa Moshi tuna changamoto ya radio hizi kwa ajili ya kuunganisha internet. Sasa unakuta maduka yetu ya huku, ukienda dukani unamkuta yule customer kawaida. Ukienda ukimkuta customer, ile radio labda Nano Station M2 anakuambia ni shilingi 380,000 bila VAT. Ukiweka na VAT 18%, 400,000 na ukiagizia Kenya ni shilingi 180,000 ya Tanzania. Ukienda Dar es Salaam utapata kwa shilingi 250,000 au 20,000 bila VAT. Ukija hapa hapa kwetu hiyo bila VAT ina maana haina warranty. Umeona? Ukimkuta mwenye duka anakupa bei nyingine tofauti. Sasa nilikuwa nataka kujua hizi bei ambazo wafanyabiashara mnawapa hawa customer care zenu ni kwamba wajilipe kupitia kile ambacho nakiuza au inakuwaje? Hiyo inakaaje? Samahani, naomba mnisaidie kwa nyinyi wafanyabiashara.
Yes.
Asante.
Sawa, asante. Nadhani hilo limechukuliwa na wataalamu hapa. Nadhani kuna mfano fulani alitoa Teacher Tadei, ataukazia tena kwamba kuna muda inabidi atumie mtu mwingine.
Asante, nashukuru.